Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ni Mwamini Mwangaza. Ya, nitaka tu niende kuhitimisha hii ushuhuda. Maanake yote naweza kusema kuanzia ile gisi nilianza na hii tena hapa sasa hii naweza kusema ni sehemu moja. Lakini sasa zile ma video zilikuwa najikatakata, samahani, kwa sababu maybe kifaa yenye niko natumia sometimes inajikata peke yake na saa zingine mimi nasikia nachoka, lakini katika kuvumilia tu mtasikiliza polepole na Mungu atawabariki. Nitaka kusema tu kwa sababu najua kwenye mambo ilifanyika au kulitokea tukio fulani, mara nyingine niko nasema watu walinifanyia hivi, mtu alisema hivi, lakini haijamaanisha kwamba niko na chuki nao wala niko nao adui, hapana. Mara nyingine wakati ule nilikuwa nasema Mungu asamee kwa sababu hawajui siri ya moyo wangu na hawajui matatizo ya ndani ya nyumba yangu, na singeweza kukuwa naongea hayo maneno kwa sababu ilikuwa maneno ambayo ilikuwa na uchungu kurudilia rudilia kila wakati, haikukuwa vizuri kwangu na pia kwa ajili ya afya yangu. Lakini sina tatizo nao, niko vizuri tu. Hata tukikutanana maybe wengine watasikia hii ushuhuda hii gisi niko naongea, watafikiri niko na chuki nao au uadui. Hapana, niko salama kabisa, niko sawa. Na ni lazima hayo angetokea kabisa, ni lazima kila mtu angekomenti gisi anataka na kila mtu, kwa sababu ni tukio yenyewe ilisikika katika jamii au sehemu zote. Na kuhusu huyo baba watoto, kwa sababu watu wengi sana walitamani kwamba tukue pamoja tena, lakini kwangu mimi sikukuwa na ruhusu lile litokee tena la kusema arudie kwa nyumba, kwa sababu nilijaribu sana kama mama Mkristo, nilijaribu kama mama, kama mwanamke ambaye anapenda kujenga ile yote yenye watu walikuwa nasema mimi nifanye, nilikuwa nisaifanya mara mingi sana, mpaka siku yenyewe Mungu yeye pekee aliamua kumtoa ndani ya nyumba, na mimi singeweza kumrudisha ndani ya nyumba, kwa sababu nakumbuka kwa ile zingine gisi nilianza kule nikasema kuna kipindi nilikuwa naanza kufanya nasema nijisimame hapo asiingie kwa nyumba nini na nini, lakini ile tukio ambayo ilitokea kusema ni yani ilinikumbusha kazi yenyewe ilifanyika Golgotha, na Mungu aliona kwamba maumivu nilikuwa nayo na uchungu nilikuwa nayo ilikuwa kubwa sana, na vita ambavyo nilikuwa napitia, kwa sababu kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ya hii matatizo yote. Mungu aliona kwamba nisipoachilia kweli siwezi kushinda hiyo vita. Ndio maana aliona tu jinsi yeye mwenyewe aniguse ili nipate kuachilia, ili apate kunipigania gisa alisema, ili nikamilishe nini, ili kukamilisha ushindi wangu. Na kweli niliachilia. Na wakati ile nilisema kwamba roho yangu ilifreeze au iliganda, nikasimama kabisa, mapigo ya moyo kila kitu nasimama, yani siwezi kutingizika tena. Tena nilikuwa nasimama. Wakati nitoka mwa ile hali ya kuganda, ndio nikapata hii andiko. Hii andiko iko katika Mezali sura yake ya 26 na mstari wa 24. Ile nitaka kusema ile siku sikutayarisha, lakini leo nimefanyikiwa kuitayarisha kwa wale wote ambao wangependa seme kwamba arudie kwa maisha yangu au tukue pamoja tena. Hapana, mimi sitaki, sikupenda kuchangia. Nilimwachia Mungu afanye yeye mwenyewe, kwa sababu sio kila kutengana au kila kuachana ndio shetani. Hapana. Mara nyingine Mungu yeye pekee anafanya hiyo kitu kwa ajili ya kusave roho ya mwingine mtu, wala yeye ndio anajua thamani ya roho yangu au roho ya mwingine mtu. Yeye mwenyewe alimondoa karibu yangu au katika maisha yangu, na mimi nikasimamia kwa hii neno ambayo nilipewa ile wakati nilitoka katika ile kufreeze. Iko hapa. Nilisema Mezali 26 mstari wa 24, nasema hivi, tutafika mpaka 25. Nasema mtu mwenye nia ya kudhuru wengine hujificha kwa maneno ya midomo yake, lakini moyoni mwake huficha udanganyifu. Ingawa maneno yake huvutia, usimwamini, kwa maana machukizo saba Hujaza moyo wake. Amen. Hiyo ndio andiko ambayo nilisimamiaka yako na singeruhusu tena arudie kwa maisha yangu, kwa sababu niliamini kabisa kama Mungu njoo iko nanipigania na amenipatia nikuwe angalisho. Nikuwe angalisho. Hata kwamba alikuwa anaambia watu, kwa sababu alizoea kuambia watu napenda mke wangu, napenda watoto wangu, lakini ilikuwa sio hivyo. Kwa hiyo basi acha niende kuikamilisha kuhitimisha hiyo ushuhuda. Tutaenda kusoma maandiko tena katika Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 29 tutaruka mpaka 34. Inasema hivi: maneno mabaya yasitoke vinywani mwenu, bali yale yafaayo kwa ajili ya kuwajenga wengine kulingana na mahitaji yao, ili yawafae wale wasikiao. 31 inasema hivi: ondoeni kabisa uchungu, ghadhabu, hasira, makelele na masingizio pamoja na kila aina ya uovu. Amena. Katika familia zetu au katika kila mahali tunakokwenda, makanisani, sehemu yote utajikuta Mungu anatukataza maneno mabaya yasitoke ndani ya vinywa vyetu kabisa. Kweli, kufuatana na jinsi nilikuwa nasikia na najua na wengine wako nasikia, wanajua hiki kitu nataka kusema. Kuko maneno, ndani ya maneno muna silaha za kila aina. Kuko neno lingine unaweza kuambiliwa, unasikia kabisa mlio wake ni kama kisu, inachinja kabisa roho yako. Kuko ingine neno unaweza ambiliwa, unasikia kabisa mkuki inachoma. Kuko ingine neno unaweza ambiliwa sasa moto. Kuko ingine neno unasikia sasa vile kabisa ni bomu inasambua roho yako. Kama neno la Mungu linatuambia hivyo, Mungu anajua jinsi ndani ya maneno, jinsi maneno inavyojeruhi, jinsi maneno inavyoumiza, jinsi maneno inaweza kufanya nini, inafanya mwingine mtu asikie uchungu. Na njoo hii maandiko ingine inasema hapa, tuondoe uchungu katika familia, katika maisha yetu sisi Wakristo au mtu yoyote. Ni vizuri tuwe baraka sehemu yote yenye tunaenda, tusiwe nini, tusiwe majaribu. Kwa sababu kama maandiko nasema kila mtu achukue msalaba wake, kama Yesu anasema kila mtu achukue msalaba wake na anifuate. Sasa kama wewe utakuwa msalaba wa mtu katika familia au katika jamii wala kule kazini wala mkanisa. Sasa ukikuwa msalaba ya mtu, wewe sasa msalaba wako itakuwa nini? Kwa hiyo kukuwa msalaba haiko baraka, ni jaribu, uko chombo cha mateso kwa wengine. Hiyo sio vizuri, tuache. Mungu anatukataza. Na ndio maana mimi naweza kusema katika familia sana kama za Wakristo, kama ni naweza kusema kuhusu watoto au vijana wote, niseme katika familia, kama wewe ndio mwanzilishi wa fujo na kuwapa wengine uchungu, Mungu anakataa, acha. Kwa sababu kuna maandiko mengine inasema kuhusu watoto, hata kama tutaisoma hapa, lakini inajulikana tu sana kwamba watoto watiini wazazi wenu, muheshimu wazazi wenu ili mpate kuwa na siku nyingi hapa duniani. Lakini kama itakuwa wewe ndio mwanzilishi wa uchungu na kujeruhi roho na unafanya wazazi wako kulia kwa ajili ya yale ya nyoko na watendea, usifiki kama mzazi. Wengine wazazi wanalia, wako nalia saa hii kwa ajili ya watoto wenyewe. Gisi mzazi alikuwa anategemea mtoto atakuwa iko njo gisi tena iko anakuwa njo kumulilisha. Sio vizuri, tuache watoto. Acha kulilisha wazazi wako. Unakutana watoto wengi tena wapatagi baraka, wazazi wao hawakwaki tena na ile nafasi ya kutamka baraka, kwa sababu ndani ya wazazi kuna baraka za kila aina, ziko nyingi tu ndani ya wazazi. Unaweza kukutamkia we mtoto au we kijana na zinakufaa katika maisha yako, unazihitaji. Kwa hiyo acha kuwapa wazazi wako uchungu ili zile baraka wazikutamkie. Tena mimi naweza kusema kitu ingine kuhusu wazazi. Wazazi mara nyingine tunaonaka kama vile watoto ni watoto tu, mara nyingine tunaona kama ni wadhaifu, hawana akili, sijui wazake hawafanyaki nini. Unakutana Wazazi sana wanakuwa nini? Wanakuwa jaribu hata kwa watoto. Watoto wengi wanateseka, wanaishi na uchungu kwa sababu ya wazazi wao. Na hii neno tunaweza kuipata katika Biblia. Inaongelewa kuhusu wa baba, lakini hata na kuna wamama wengine wako hivyo. Inasema hivi katika Waefeso sura ya 6 mstari wake wa 4 inasema, enyi nyinyi wa akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa nidhamu na mafundisho ya Bwana. Hii yenyewe hata na wamama wanafanya hivyo. Na si gisi Biblia inasema tusiwachokoze watoto. Yaani mara nyingine unakutana baba na mama wanarushana maneno mazito mbele za watoto. Pale unaharibu akili za watoto. Na inakuwa ni mbegu gani ambayo uko unapanda mbele za watoto? Leo utaisema vile saa hiyo pale uko unaisema unazoea kufanya hivyo, lakini watoto mko napanda hiyo mbegu, kisha baadaye watoto wataanza kuifanya. Saa zingine wataifanya mbele ya macho yenu, wanatendeana wao kwa wao. Ni kwa sababu tu ningesema mengi sana lakini niko tu nafupisha, lakini mtaelewa. Najua Roho Mtakatifu atasaidia kufafanua, kila mtu ataangalia gisi ya kuishi na gisi tunaishi na mafamilia zetu. Unakutana inakuwa hivyo, wazazi wanachokoza watoto wao vile kwa hiyo maneno, kisha unakutana watoto wanarisi hivyo vitu kutoka kwa wazazi. Kesho wanaanza kuvifanya. Au ule kama ni kijana wa mwanaume unakutana hakuna siku alionaka nini baba anapenda mama ni katika familia, na yeye kule akienda kuoa naye anakuwa vile vile anarisi ile. Hakuna siku atapendaka mke wake ile upendo kutoka moyoni, anaendelesha. Njoo unaona kutana vizazi kwa vizazi, hizi tabia ziko naendelea tu, hasa hasa kwa mafamilia za Kiafrika au wanaume wa Kiafrika au wamama. Unakutana iko naenda vizazi kwa vizazi, kwa sababu wako wanaiga, wako wanarisi, wako ni mbegu ambayo iko inapandwa ndani ya watoto. Sasa tuache hivyo, hiyo pia nayo ni fujo, ni kelele, ni ghadhabu, ni uchungu kwa watoto wengi sana wanapata ile maumivu katika familia. Na huku wazazi wakisema tu si ni watoto. Unakutana mtoto akifanya tu ka mistake kadogo, anapigwa vipigo vya ajabu. Mimi najua katika Biblia neno lingine nasema eti tusiwanyime watoto wetu fimbo, lakini kuko vipigo vingine unakutana mtoto anaanza ishi sasa na uoga. Unakutana watoto wengi wako nakutanana na mambo mazito sana huku nje. Anashinda kisa ataambia wazazi wake, sawa anajua hali ya wazazi wake, lakini ingekuwa vizuri tuwasogelee watoto wetu, kwa sababu wako nakutanana na mambo mengi sana katika maisha yao, anakosa ataambia nani. Lakini ingelikuwa vizuri wazazi kwanza tuwathamini wale watoto, vile tunasema ni baraka kutoka kwa Mungu, tuwathamini pia, tuwasogelee, itakuwa vizuri sana. Kwa sababu yenye mimi niko nasema hivi, niliona kwa macho yangu ndani ya nyumba yangu. Kuko siku moja huyo baba watoto tulitoka kanisani. Mtoto wa miaka 7 alichukua tu nini, sijui ndio wengine wanaita zabibu au grapes, alichukua tu kamoja. Baba alikamata funguo kwa sababu alikuwa na kundi ya funguo ya gari ilikuwa pale na funguo zingine zilikuwa tu pale. Watu wengine mnajua gisi kuna wengine wanakuwa na kabisa kundi ya funguo hivi. Alipiga mtoto kwa mbavu zake upande mmoja, akapiga. Mtoto alianguka chini akasema, "Papa unaniua." Pale mimi nilikuwa nasema ndio tunaingia ndani ya nyumba. Nikasikia tumbo inatetemeka, inatetemeka, machozi kanianza pale, nikasikia mwili naregea. Watoto wengine wote nao wakaanza kulia. Tukashindwa hata nguvu ya kwenda kumuinua mtoto pale. Alilia tu ile sauti moja, mtoto akanyamaza. Sisi wote tukaregea, tukakosa nguvu. Unaona kipigo kama hicho, juu mtoto tu alikula nini grape kwa sababu hakuiosha. Kweli? Ingine kipigo yenyewe mimi naweza sema. Siku moja mtoto sijui aliambia mtoto kitu gani. Ule mtoto sijui ile kuzuba kidogo tu, anamuuliza tu nilikutuma nini, nilikwambia nini? Mara moja anakamata singa ya kuchaji. Anapiga mtoto mumugongo mpaka sasa alisikia kuacha. Kisha anapanda juu kunini? Ngazi ya kupanda juu iko naelekea hivi chumba za juu. Akasimama pale, baba akasimama pale, anaanza kumwambia mtoto unasikiaje? Kana kukolea, unasikiaje? Unasikia vizuri? Mtoto iko analia na uchungu pale. Watoto wote walisema kwa sauti, kweli papa ni mlozi. Unasikia? Siku nyingine tena Alichukua mtoto wa miaka 9. Ile saa tunaambiaga watoto mwende kulala, tunawaambia mwende kulala. Mtoto akapanda na ka orange, alikuwa ni chungwa, aiko naenda anakula. Akamwambia saa kukula haiko saa kulala haiko saa kukula. Mtoto jiuliza, hata we mtu mkubwa, roho ilimtuma akule ile chungwa. Okay, anaenda iko naikula. Baba akamwambia mtoto, rudisha ile chungwa. Mtoto si akafanya kama anarudia. Kisha mtoto akaona roho ilimtuma akule ile chungwa, akaenda kujificha wapi? Mu closet, iko nakula ile chungwa. Baadaye baba sasa alienda kuchunguza, akaona kumbe yule mtoto bado hajakuwa chumbani kulala. Akamfuata, akaamusha mtoto mwingine eti amuka unisaidie, kwa sababu nyumba yetu ya kupanda juu ilikuwa na njia mbili, ya jikoni na ngambo ya sebuleni. Akaambia mtoto mwingine, pita nje na mimi nipite nje tumtafute. Kweli walienda wakamkuta wapi? Mule mklozete iko nakula kale kachungwa. Baba alipiga mtoto na zile nguvu zote za kianaume. Alipiga mtoto mule mwele closet, mtoto hawezi kuponyoka, mtoto hawezi kukimbia. Mwenzake iko na mwangalia pale gisi iko na kufa, mtoto analia na gisi. Na mimi sasa niko chumbani nalala, nalalia tumbo, niko nasikia kila mtoto akilalamika sauti, nasikia vichome mtumbo langu. Kila mtoto akilalamika nasikia vichome, nasema Yesu, Yesu, mtoto wangu anakufa kule, baba, baba save huyo mtoto pale. Sasa uniambie wazazi, njo kupiga hiyo yenye Mungu anatuambia? Nafikiri hiyo sio kupiga vizuri. Mungu atusaidie. Ametupatia watoto baraka, tujue gisi ya kuwalea, tujue gisi ya kuwafundisha. Sio kwa sababu ni watoto, sio kwa sababu hawawezi, ndio tuwatende kila aina ya gisi tunajisikia. Na naweza kusema tena na pia kuhusu wamama. Wamama, kama ni wewe njoo mwanzilishi wa fujo ndani ya familia au makelele, kuwapa wengine uchungu, Mungu anakataa. Mungu anakataa. Kwa hiyo Mungu anataka wamama hodari, wamama wastadi wa kuomboleza kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mambo mengi tu, lakini tusiwe waanzilishi wa fujo katika familia. Mungu atuwezeshe sana. Na naweza kusema pia kuhusu wababa pia. Baba hapana kujishuku katika hii nchi au nafasi yote. Najua kwamba masheria zingine sema usipige, usifanye nini, lakini baba ile isikufanye ukue mkali kila wakati kusema sema kutomboka tomboka. Eti ukitomboka tomboka sana ndio itakufanya wakuheshimu ndani ya familia. Hapana, no, hapana. Kuwa na kiasi baba. Wakati ulikuwa kijana ulikuwa hujaitwa kichwa cha nyumba, lakini Mungu amekubariki, umepata mke na watoto, sasa umekuwa kichwa cha nyumba. Kwa hiyo ni vizuri kusoma maandiko, kama vile si andiko nasema mwanaume ni kichwa cha nyumba, sawa? Mwanaume uko pale juu ya kutatua matatizo iko ndani ya nyumba, na gisi tena ingine nasema wanaume waishi na wake zao kwa akili, sio kuwa dikteta, hapana. Ni kusogeleana, mawasiliano mazuri. Mungu akusaidie baba. Mwambie Yesu, wewe ndio kichwa ya wewe ni kichwa, Yesu ni kichwa kubwa, maana yake ndio juu ya makichwa zote. Angalia gisi Biblia inasema Yesu, gisi Yesu yeye ni kichwa ya kanisa na gisi anaipenda kanisa. Jifunze kwa Yesu vile gisi anaipenda kanisa, utaona gisi Yesu anahurumia kanisa, anakuwa mtatuzi wa mashida za Wakristo au kwa ajili ya kanisa. Na wewe baba, omba Mungu akusaidie uanze upya katika hiyo familia, msaidie huyu mama. Unaona kama vile kule Afrika wamama wengi, watu wengi kama wako na uwezo wanatafutaga wafanyakazi, na wale wenyewe hawana uwezo hawawezi pata wafanyakazi, lakini wababa muwasaidie. Ni wanadamu, wana mili ya kuchoka.
Na wao wanahitaji msaada kutoka kwenu. Kama huku hizi nchi ambayo tunaishi huku, unakutana baba mama anatumika na baba anatumika. Mchoko ya kazi ya huku kila mtu anaijua. Baba unajua mchoko ya kazi ya huku. Msaidie huyo mama. Saa zingine unatumika shift ya second shift. Mama anatumika shift ya asubuhi. Pitisha hata vacuum munyumba. Mama atafurahi, utamsaidia vile. Kazi ziko mingi tu ndani ya nyumba. Unasikia mara nyingine sisi wafu unasema siko mwanaume akufanya hivi. Mwanaume afanyaki hivi. No. Hiyo ni familia yako naijenga vile. Uko najenga familia yako, ipende. Hakuna kitu kawezi kumsaidia mke wako. Wengine wanakuwa na ile mamila potofu, aseme nikisaidia mke wangu watasema amenipa madawa. Hakuna. Penda familia yako, saidia huyo mama. Mama anatoka na mchoko kwa hiyo kazi, anafikia makazi zote zinamsubiri pale. Usifike kama atakuwa na furaha. Hapana, hana furaha. Atasikia maumivu na atasikia kukwazika, atafadhaika, atanyongonyea. Kila kitu kinamhusu yeye. Na baba, kama kwa mfano mnatumika shift moja, unakutana gisi unakaa pale kusimu, ku TV, ku kompyuta, uko tu pale na mama iko nahangaika pale. Lakini najua iko saa utamtafuta huyo mama akuoneshe furaha fulani kutoka kwake, na itakuwa kwa sababu mwili nauma na roho yake inauma pale kuona hata kuwa na furaha yote. Nafikiri mnajua gisi niko nasema nini. Kwa sababu mimi nakumbuka siku moja nilizaa mtoto wangu wa tano. Nilikuwa na ile mateso tena vile nisema tatu zote mimba zilikuwa za kulala za mateso. Nikajifungua, Mungu akanisaidia. Nilifanya wiki moja tu ya kuzaa mtoto. Unajua akikuwa bebe wa wiki moja hata ukimsemesha akilia ukimnyamazisha hawezi kunyamaza, hata ukimuimbia hawezi. Mpaka saa zingine uangalie kama utamchange diaper au saa zingine umnyonyeshe ni njaa. Sasa ilikuwa asubuhi. Nimeona jinsi mtoto amelala, nimekimbia kufanya shughuli ya asubuhi, kuoga, kufanya nini na kutayarisha chakula ili mtoto apate maziwa. Sasa nimemaliza kuoga, nimeshasonga ugali, niko na kaanga dagaa. Sasa pale niko na kaanga dagaa, basi mtoto akaamuka. Bado dagaa zilikuwa hazijafikia nizitoe jikoni. Babake akamshika. Anamshika mtoto hawezi kunyamaza kwa sababu maybe alihitaji msaada yoyote ule mtoto. Kisha nikamwambia baba watoto, nisaidie kugeuza hizi dagaa ili unaona gisi mtoto analia sana vile nimchukue, wewe unisaidie kugeuza hizi dagaa zisiungue wala na bado hazijaiva. Unajua kila mzazi yote anajua yeye niko naongea. Basi baba watoto akaniambia aseme mie siko mwanaume wa kufanya nini, wa kugeuza dagaa wala wa kupika. Mimi nilimwambia tu hivi, basi kama ukinigeuza hizo dagaa basi hautakuwa tena mwanaume. Ile neno nilisema hivi, alinipiga kofi bila huruma, na sijanyonyesha hata mtoto pale, ningali tu nasema. Nililia kwa uchungu. Nililia kwa uchungu na mtoto yuko nalia na mimi niko nalia pale. Niliwaza mengi sana. Maana yake wa baba wa Kiafrika wengi, najua kama pako wachache ambao wako na roho nzuri na wako wa baba bora, waume bora wako, lakini wengi sana manake wanaowaka tu kwa sababu anaona apate chombo cha starehe tu, na tena anapenda ile kuoa ingine tena anamaanisha kwamba apate watoto wengi, kwa sababu tu ile tu ya kusikika kwamba unaona ule mwanaume ana watoto wengi, unaona ule mwanaume ana familia kubwa, lakini ule mtu mwenyewe anachangia naye kupata ile familia kubwa wala watoto wengi vile ni mtu ana thamani kabisa katika nyumba nyingi za Kiafrika, katika Waafrika wa mama hawana thamani kabisa, ni chombo tu kiko pale. Na kuko ile ingine neno yenyewe wanaume wanapenda kusema, nilimuoa mali yangu, nilitoa pesa zangu. Ile aseme nitamfanyia kenye mimi nataka kwa sababu nilimuoa mali yangu. Ningeomba kwa watumishi wa Mungu ambao wanajua maana ya mali. Je, kutoa mali ni kununua mtu au ina maana ingine? Mnaweza kutusaidia, mtueleweshe, mtujulishe, kwa sababu wamama wengi wanateseka kwa ajili ya hilo. Naseme kwa sababu nilioa mali yangu nitamfanyia kila kitu chenye mimi nataka. Mara nyingine nikikumbuka hiyo tukio mimi nakuwaga najiuliza, Au ni kwa sababu wababa wengi sana wa Kiafrika hawaendaki leba, waone gisi mama iko nateseka, waone gisi mama anataka kama dunia inamwangukia, roho yote inakuwa mumikono kwa ajili ya kupata mtoto. Maybe wakikuwa naenda leba, wanaona itakuwa nasaidia kuwathamini wamama au wanawake, kwa sababu wababa wengi na wanaume wengi unakutana mwanamke akifanya tu mistake kidogo, nasikia nyinyi wanawake hamkuwaki na akili. Kweli hatukuwaki na akili? Wewe mwanaume ukisema nyinyi wanawake hamkuwaki na akili, inamaanisha na mama yako naye hana akili. Lakini ingelikuwa vizuri uende leba uone kazi yenye mama yako alifanya pale leba. Maybe utathamini wanawake na utathamini hata mke wako. Kwa hiyo tuache maneno mabaya katika vinywa vyetu. Mungu anakataza, najua. Tuache fujo, tuache makelele. Kupitia hiyo maneno inaleta sana fujo na makelele katika mafamilia zetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, atusaidie, amani ya Mungu itawale. Baba, umwambie tena ule mama, mwambie kwa jina lake, mwambie nakupenda. Ule mama atafarijika, na isikuwe ya mdomoni tu, ikuwe ya kutoka moyoni na pia matendo yaoneshe. Wazazi na watoto, tuwasogelee watoto katika kuwaonya kwetu, isiwe ya kufikia kiasi hicho mpaka mtoto anakuwa anasikia kama vile akimbie nyumba, kama vile watoto wangu walikosa nafasi ya kwenda, walikuwa wanaanza sikia wasirudie, wasikuje nyumbani wakienda shuleni, kwa sababu baba sasa alikuwa ashakuwa tishio. Na hata mpaka saa hii niko nasema vile kuna muda fulani alikuwa anakuja nyumbani, lakini watoto walikuwa wanakimbia, wanakimbia karibu waanguke. Nauliza ni nini mko nakimbia? Aseme papa iko kumulango. Sikia. Hiyo sio vizuri. Sio vizuri wa baba, wa mama, watoto. Mungu anataka nyumba zetu ziwe na amani, na kuna baraka zingine hazipendaki fujo. Na pia ile fujo inaingiza nini? Inakuwa mnafungua milango ya shetani kuingia, na anaweza kufanya mambo yoyote ile ambayo mfamilia, kwa sababu anapata mlango iko wazi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nyumba yote ambayo iko na fujo, Mungu alete amani, furaha irudie, upendo irudie kabisa. Ufalme wa Mungu ushuke ndani ya kila nyumba ambayo iko na fujo sai na uchungu. Kila mtu ambaye iko na uchungu, Mungu amponye majeraha, amuponye, amufariji katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.